Rais Profesa Abraham Kithure Kindiki amewataka wakazi wa eneo la Mbeere Kaskazini kutomchagua kiongozi asiye na uwezo wa kuwaletea maendeleo. Wakati huo huo, amemtaka mtangulizi wake Rigathi Gachagua kukoma kumuingililia mara kwa mara kwani hana uwezo wa kuongoza wananchi wala kuwafaidi na maendeleo yoyote ile. Mwanahabari wetu anajulikana kama Fredrick Wambua anaarifu.
Kinyang'anyiro cha Mbeere Kaskazini kinaendelea kushika kasi hasa katika muda wa lala salama, uchaguzi ukitarajiwa tarehe 27 wiki hii. Ni kampeni ambazo zimeendelea kuibua ubabe wa kisiasa kati ya naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua. Leo hii Kindiki akimfokea Gachagua na kusema kwamba hawezi kushindana naye kisiasa kwani alishindwa na uongozi wakati alipewa mamlaka na wananchi.
Ati Rigathi Gachagua anakuja hapa, ati Rigathi anakuja hapa kusema ati mimi ni mtu ya one term. Mimi nakaa kama one term? Ukiniangalia hivi nakaa one term? Mimi ni mtu ya one term? Yeye ndiye one term. Alikuwa one term MP, alafu akafukuzwa na Wakenya wote, wabunge wa Kenya nzima, hata mbunge wa Mathira akamfukuza, seneta wa Nyeri akamfukuza, kila mtu kutoka Nyanza, kutoka Rift Valley, kutoka Pwani akasema hafai. Sasa wewe unakuja kutuambia nini hapa?
Akiwasihi wakazi wa Mbeere Kaskazini kumchagua Leonard Wamuthende wa UDA, Kindiki amewaonya wakazi hao kutokubali kuchagua kiongozi ambaye hayuko serikalini kwani hawatafaidi na maendeleo.
Na kwa sababu wameona kura ya Mbeere North wameshaamua watapatia Leonard Wamuthende. Ile wamebaki nayo sasa ni kujaribu kutisha wananchi, akina mama, vijana, wazee wasiende kupiga kura Alhamisi. Mimi nataka niwaelezee wananchi wa Mbeere North, serikali itatoa usalama wa kutosha kuhakikisha kwamba wewe na familia yako utaenda upige kura kwa amani na urudi nyumbani uendelee na shughuli zako. Na wale wamekuja hapa na vijana, sijui vijana 200 hapa wako na majembe na silaha. Wacha tupimane nguvu yenu na nguvu ya serikali ya Kenya. I dare you, I dare you. Kwa sababu mmekuja hapa na mnafikiri mtaleta fujo, ndio wananchi waogope kwenda kwa kupiga kura haki yao. Mjaribu Thursday kabla ya saa 12 tutakuwa tumemalizana na nyinyi.
Kwingineko katika eneo la Malava, kaunti ya Bungoma, viongozi wa serikali wameongoza kampeni kumpigia debe David Ndakwa dhidi ya mpinzani wake Seth Panyako anayeungwa mkono na upinzani.
Ngapi wanasema ni Ndakwa? Wacha nione kwa mkono, wacha nione kwa mkono. Na unajua kura, hata wengi wenu hapo muko mnahakikisha kwamba wazazi wanatoka mapema ili waende wapige kura, kwa sababu akishinda maendeleo inafika hapa nyumbani.
Fredrick Wambua, Undugu TV.